Maisha yangu na Mungu.
Maisha yangu na Mungu.
Juma la uwakili na uamsho, kanisa la Ilboru 2024.
Tupende kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya leo, katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoendelea katika juma hili la uwakili katika kanisa hili la Ilboru Arusha.
Tunapenda pia kuwakaribisha nyote mnaoendelea kututazama mlioko huko nje ya hapa kanisa. Tuko live kuendelea kupitia channel zetu JHOPE Media, Manumbu TV na Tumaini Jipya TV. Usisahau kutuma ujumbe wako kupitia namba zetu za simu 0768611817.
Lakini nikukaribishe wewe ambaye uko kule Bugema Uganda, nikukaribishe wewe ambaye unatufuatilia kule Dar es Salaam, nikukaribishe wewe ambaye uko kule Morogoro. Karibu sana, tubarikiwe katika ibada ya leo.
Ndio, pia tutakuwa leo na kwaya yetu ya kanisa la Adventista Sabato Ilboru, na tunapoelekea kaka Michael, tunaomba uweze kutuambia tunaelekea katika kipindi gani?
Tunaelekea katika ibada kuu na tuwakaribishe nyote, tubarikiwe kwa pamoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa furaha tutaimba wimbo wa kuwakaribisha wahudumu wetu namba 40. Njoo. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo unijaze sasa, utakase nia yangu, njoo unijaze sasa. Kwa furaha tutasimama tukifungua kipindi chetu cha mchana na wimbo namba 12. Tusimame. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Utukuzwe Mungu wetu unayetupenda na kutujali. Kwa muda wa siku 6 tumekuwa huku na kule. Leo siku ya 7 tumekuja miguuni pako. Baba, tunaomba tukaisikie sauti yako. Masaa haya ya mchana tunachoamini ni kimoja tu, kwamba Roho wako yule Mtakatifu anayewezesha wale wanaosikiliza na wale wanaoongea wote tutabarikiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Sabato njema. Basi maandiko matakatifu siku ya leo napata katika kitabu cha Mathayo 21 fungu lile la 22, anasema, na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtayapokea. Nitarudia.
Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Mungu abariki maandiko yake katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tutafungua kipindi chetu cha mchana na wimbo namba 79. Tusimame. No, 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 toka imani. Tuimbe.
Nataka imani, imani imara ambayo haitetemeki kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida isiyonung'unika, huzuni, taabu, lakini katika saa ya matata humwamini Mungu, humwamini Mungu. Imani inayong'aa katika tufani isiyoogopa shida wala shida, njaa na hatari, njaa na hatari. Haiogopi dunia kudharau kwake, haiangushwi na hila na uongo, dhambi na ogofyo, dhambi na ogofyo. Bwana nipe imani hivi nitaweza kuonja hapa chini ulimwenguni kurithi furaha, kurithi furaha.
Basi kwa unyenyekevu tupige magoti tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani uishiye mahali pa juu mbinguni, tunatoa sifa na shukrani mbele zako. Tunasema asante kwa ulinzi wako na rehema zako.
Umetulinda, umetusafirisha kwa muda wa juma zima mpaka imefikia siku ya leo, siku ya Sabato takatifu. Mfalme wa amani, tunarudisha sifa na shukrani mbele zako. Baba, wana na binti zako tumekimbilia katika hekalu lako. Tumekuja kwa njia ya ibada, kukuabudu kwa nyimbo, kwa njia ya maombi, lakini pia kusikia neno kutoka kwako Mfalme wa amani. Baba mbinguni, mtumishi wako Pastor Bukwaya ambaye umemwandaa kwa muda wa juma zima ili aje anene nasi katika kutaniko siku ya leo, Mfalme wa amani, kamtumie tu kama chombo, bali maneno atakayonena yakatoke kwako Mfalme wa amani. Na kila mmoja ambaye ameingia katika hekalu hili siku ya leo, atakapotoka akakiri hakika amekutana na wewe. Baba mbinguni, tunaendelea kuombea amani katika nchi yetu ya Tanzania, tunaikabidhi mikononi mwako, kwa sababu utulivu unapoendelea, neno lako linahubiriwa, unapata kuja kutuokoa Mfalme wa amani. Asante, tabariki ibada ya siku nzima leo, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Sabato njema. Wangapi wana furaha siku ya leo? Ni tumaini langu kwamba tutakuwa watulivu wakati ibada ikiwa inaendelea. Kila mmoja wetu tukae na tuweze kuangalia watoto wetu. Pahali hapa ni patakatifu. Niwakaribishe kwaya wakati aliyejiandaa kwa ajili ya somo la sadaka atakaposogea hapa. Kwaya, karibuni kwa haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la sadaka. Somo la sadaka linatoka katika kitabu cha Zaburi na ile sura ya 24 na fungu la kwanza. Inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuja kurudisha sifa na shukurani kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya mibaraka uliotupatia kwa juma zima. Tunaleta zaka, tunarudisha zaka na sadaka kwako. Kuna wale ambao hawajapata, Mungu wetu, tunakuomba uendelee kuwapatia mibaraka yako ili waweze kurudisha zaka na sadaka kwako. Tunakuomba uendelee kutubariki katika maisha haya na uendelee kutubariki kila wakati ili tuweze kupata kitu cha kukutolea Mungu wetu. Tunaomba na tunakushukuru kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Nitwae hivi, nitwae hivi, nitwae hivi nilivyo. Umemwaga damu yako nawe ulivyoniita Bwana Yesu, sasa naja. Nitwae hivi, nitwae hivi, nitwae hivi nilivyo. Umemwaga damu yako nawe ulivyoniita Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya.
Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya. Hivi nilivyo, hivi nilivyo, hivi nilivyo, siwezi kuiosha roho yangu, nawe utanikataa. Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo, hivi nilivyo, hivi nilivyo, siwezi kuiosha roho yangu, nawe utanikataa. Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya. Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya. Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya. Hivi nilivyo siwezi kuiokoa roho yangu, nisamehe dhambi zangu, uiumbe roho upya.
Basi Mungu awabariki. Niwakaribishe kwaya kwa ajili ya wimbo wa kumkaribisha mhudumu wetu ambaye mbingu zilimwandaa kwa ajili ya huduma hii kwa juma zima. Kwaya, karibuni.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nijapopita katika bonde Mimi mambo mabaya, yupo nami. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mimi mambo mabaya, yupo nami. Sitayaogopa mimi mambo mabaya, yupo nami. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zinifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Asifiwe. Nipende kuwakaribisha sisi tulioko hapa na wale tulioko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watazamaji mnaotufuatilia kwa njia ya mtandao na kwa namna yoyote huko kwa njia ya kompyuta, mahali popote hujaenda ibadani na leo uko hapa, mwingine umeshika simu yako na unafuatilia ibada, umejikuta huko hapo. Hapa ni kanisa la Waadventista wa Sabato Ilboru jijini Arusha. Karibu ibada ya siku ya leo itakubariki. Na hivyo nikualike tupate kuomba kwa ajili ya somo la siku ya leo. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Wewe umekuwa mwema toka tulipoanza majuma haya ya uwakili na uamsho, toka tulipoanza mpaka leo siku ya 14. Jina lako tunalihimidi sana. Asante kwa muda huu na masaa haya tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Wewe Bwana ukatufundishe katika jina la Yesu Kristo, amina. Asubuhi hii ya leo tumezoea jioni, kumbe ni asubuhi. Asubuhi ya leo nikualike mahali popote, wewe uliyeko hapa na wewe uliyeko mbali, tutakuwa na somo zuri lenye kichwa cha somo kinachosema uzoefu katika imani. Uzoefu katika imani. Neno imani linapozungumzwa katika Biblia, nashukuru kwa waimbaji, nipende kushukuru kwa waimbaji kwa kweli leo waimbaji mmetokelezea. Amina. Na Bwana wabariki kwa wimbo wenu mzuri mlioimba. Mmesemaje? Wema na nini? Na fadhili. Nitaka nijue kama nyie wenyewe mnaukumbuka huo wimbo. Yaani wao wenyewe wamemaliza kuimba lakini wamesahau wengine kuimba walichokiimba. Imani ni nini? Imani, Waswahili katika ile kamusi ya mtandaoni anasema maelezo huru, anasema ni kukubali ukweli wa jambo lisiloweza kuthibitishwa. Yako mambo ambayo hayajathibitishwa kwa macho tu, hatujayaona wala hatujayagusa, lakini imani inatuambia hayo mambo kama tutayaamini na tunayakubali, mwisho wake yatakuwa ya ukweli. Naongea na Waadventista wa Sabato, kanisa la Waadventista wa Sabato Iliborwe. Afadhali rafiki yangu wa mtandaoni pale Nairobi yeye amesema amina. Haleluya. Imani inahusisha kitenzi, yani kuamini kinachofanana kana kwamba hakiwezi kusadikika, ambacho watu wengine wakikiangalia hivi wanaona kana kwamba hakiwezekani. Kwa mtu wa imani anasema hapo kinawezekana. Na ni tamanio langu asubuhi ya leo, tunapoanza somo la leo, yuko mtu mmoja uko na tafakari, na masomo haya ni watu wachache. Mara nyingi nazungumza na yule ambaye alikuwa na mashaka mahali fulani, nikutie moyo, nikwambie songa mbele, kuwa na imani na Bwana yuko pamoja na wewe. Katika kitabu cha Mathayo, msomaji wa fungu kuu, kama maiki yako itakuwa iko on, unaweza ukanisomea Mathayo ile sura ya 21 mstari wa 22. Biblia inaweka wazi ikitueleza nini maana ya imani hasa. Ndani ya Biblia neno imani limetajwa mara 247. Imani likitajwa na Biblia imekuwa makini. Nini maana ya kutuambia mara 207? Anapotaja neno imani, imani anataja imani kila sehemu, toka mwanzo mpaka kule mwisho wa Biblia neno imani linatajwa. Kwa nini Biblia inatuletea hili neno imani? Waebrania wanatumia neno imuni, imuni, emuni. Neno emuni la Kiebrania likizungumza juu ya imani. Hapa anazungumzia juu ya kitu ambacho mtu anakuwa hakiwezi na hakuweza kukitenda, lakini kwa sababu ya kuwa na uzoefu huu anapata na anaamua kutenda. Haleluya.
Amen.
Wayunani wanapokuja na neno pistos wanatuvuta kutoka kutokuamini mpaka kufika kwenye kuamini. Haleluya.
Amen.
Yako mambo ambayo ni magumu, wakati mwingine inakuwa ni magumu sana kuaminika na kueleweka kwamba hili jambo linaweza likawezekana. Mungu wetu anaweza kutusaidia tukawa na imani. Ndiyo msomaji,
Kitabu cha Mathayo 21
katika kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 22, msomaji, ndio inasemaje?
fungu ile la 22 anasema, na yoyote mtakayoomba.
Anasema na yoyote. Hapo maneno mawili anazungumza, maneno mawili ambayo yameunganishwa, Wayunani wanayaunganisha. Ameanza na kiunganishi na. Wayunani wanatumia neno kai. Kai neno linalozungumza kiunganishi, aina ya neno la kiunganishi. Linaunganisha nini? Linaunganisha kile kinachokwenda kusemwa. Kinasema nini? Anasema yoyote mtakayoyaomba. Anasema yoyote. Waingereza wanatumia neno all things, yote. Maana yake ni nini? Sisi wale tulioko hapa na wale tulioko mbali, yote ni ya kwetu, tunaweza. Haleluya.
Amen.
Yote tumepewa. Hakuna mahali ambako hatujaruhusiwa. Mahali popote unaweza ukawa. Jambo lolote unaweza kuamua. Chochote unaweza ukaamua. Haleluya.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana. Labda mtu mwenyewe tu aseme hapa siwezi. Labda mimi niseme, labda niseme kwamba siwezi. Lakini Mungu wetu huyu ametuahidi akasema yote. Namna gani? Yote. Hakuna ambacho sisi tunaweza tukaamua na kikashindikana. Ukimwona mtu anaishi kwa kusindikiza wengine, maana yake akili yake imemwambia mahali pengine kwamba sitaweza. Lakini Biblia tu hapa toka mwanzo wa mstari hapa anasema yote. Wayunani wanatumia neno pas, yote, yote. Kwa hapa nazungumza Kumbe chochote ambacho unaweza ukakiwaza kwa namna ya kufikiria unaweza. Na hata yale tunayozungumza leo kuhusu swala la imani, unaweza mtu akawa mwanafunzi wa darasa la imani. Na watu wengine wanakuwa wananipa mashaka wakati mwingine, na mpaka najiuliza, hawa watu wanamuelewa Yesu? Maana Mungu hajatuwekea kwamba pabaki na watu wenye imani, wengine wasionekane hawana imani kwenye jumuiya ya watu wanaitwa Wakristo. Nataka kuwaondolea mawazo wahubiri wenzangu na wasikilizaji wenzangu ya kwamba imani kila moja anapaswa kuwa nayo.
Amen.
Hakuna, haijawekwa mahali kwamba pawepo na mtu mmoja awe ndio anashughulika na kuwasaidia watu wengine kwa mambo ya imani. Hapa nazungumza yote, hata imani mtu anaweza akaamua.
Amen.
Haleluya. Na wakatisha tamaa wale ambao wanatafuta mtu mwingine wa kumwombea kwenye jambo ambalo hata yeye anao mdomo, anavyo vitendo, ana uwezo wa kumuomba mtu akamuomba Mungu na hilo jambo akalifanya. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine nasononeka sana nikimwona mtu amesafiri kutoka mbali. Mnaona wakati mwingine watu wanapokuja siku tunapoomba hapa, siku za Jumanne tunapofanya maombi hapa, wengine wanasafiri mpaka kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanakuja kanisa la Ilboru tunapoendesha maombi. Wengine wanatoka Kilimanjaro, wengine wanatoka Morogoro, wengine wanatoka Mbeya. Swali langu la msingi ambalo ni huwa najiuliza, je, nini kilichopungua? Ni imani. Laiti kama wangekuwa na imani, kama tungekuwa na imani, tusingekuwa na haja. Hata wale ambao tunatafuta, na naona wengine waumini, hata Biblia imezungumza kwamba kutakuwepo na makundi ya watu wakitafuta nani ana imani. Timotheo anazungumza siku za mwisho kwamba kutakuwepo na makundi ya namna hiyo, na kweli tunaona watu wengi wanafuata juu ya watu wenye imani. Ninachokatisha tamaa ni mtu aliye na uwezo wa kuombea imani. Haleluya.
Amen.
Unaweza. Na moja kati ya jambo ambalo tunatakiwa kulifahamu kwamba imani mtu anaweza akaipigia mazoezi na akawa mtu wa imani. Yaani ni darasa tu, mtu anaweza akaamua sasa nataka kuwa na imani, hili jambo likitokea niweze, na unaweza. Na moja kati ya faida ya imani ni watu inakusaidia hata wewe mwenyewe unakaa kwa kujiamini. Jambo lolote gumu likitokea inawezekana. Kwa hiyo mwandishi Mathayo anapotuambia yote yote tunaweza tukaomba na tukafanyiwa na Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Tangazo langu na wito wa somo la leo ya kwamba kila mmoja anaweza kuamua kuwa na imani ya kwake iliyoshindiliwa ikashiba.
Amen.
Wakati wa mambo magumu anasema, hey, wewe ndugu, wewe jaribu, wewe jaribu, jaribu na kuteremsha mwenyewe tu. Na wala hata subiri kuita mzee wa kanisa wala mchungaji kuja kumwombea. Maana ya somo la leo ni kwamba patokee na kina binti, kina mama, kina vijana, kina baba wanaoweza kusema na jaribu la kwake linapokuja kutokea, anasema wewe jaribu na kumaliza hapa sasa hivi, na wanaachana hapo. Hakuna mtu atakayemuita. Haleluya.
Amen.
Nazungumza na kina kaka ambao hawajaolewa, kina hawajaoa, na kina dada ambao hawajaolewa. Maana yake ni nini? Anaweza akataja tu akasema sasa huu ni mwaka wangu wa mwisho kubaki na hili tatizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, zungumza na hapo, unaweza ukaanza na majaribu yako kidogo kidogo. Nazungumza na rafiki yangu, wewe unayenifuatilia, huenda uko umekaa mahali fulani unasema hili jaribu la kuvuta sigara nimejaribu kwa namna yoyote na sasa imeshindikana. Sikiliza, unaweza. Biblia inatuambia katika Mathayo sura 21 mstari wa 22 anasema yote tunaweza tukiamua. Ukasema na hilo tatizo, ukasema sasa sigara kwa heri.
Na tusifuatane tena. Inawezekana. Au kaja sehemu ya pili ya imani hii tunayozungumza sasa, ukasema sasa natamani kuwa na imani katika Mungu, na inawezekana. Ninachozungumza ni kwamba patokee katikati ya waumini wa Adventista wa Sabato Iliboru waombaji wenye imani. Jambo likitokea anaomba mwenyewe na jambo linakwisha. Haleluya. Hey, linakwisha kabisa. Oh, sijajua mtoto ni mkorofi, anaomba hapo, linakwisha hapo haraka. Sijajua huyu mzee haeleweki, anaomba na jambo linakwisha. Si mpango wa kanisa la Mungu kwamba pawepo na watu wachache wa kuombea watu wengine kana kwamba wao ni madaktari. Yaani kazi yao eti kuhudumia watu, halafu watu wengine ndio wanahudumiwa. Si mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kila mshiriki awe na imani ya kwake. Jambo limetokea, omba, jambo linakwisha. Wacha mchungaji apange maendeleo ya kanisa, sio kupanga kwa ajili ya kuombea washiriki. Ukiona washiriki wako hivyo, maana yake bado hawajakomaa na bado hawajawa na imani. Walio na imani, ungejiuliza hata mwenyewe, tujiulize, huyo mchungaji huwa anaombewa na nani? Tukipata shida tunamuomba mchungaji aje kutuombea, na yeye anaombewa na nani? Kumbe ni kwamba amejifunza kuwa na darasa la nini? La imani. Alipopata imani akasimama, halafu jambo linapotokea yeye analimaliza. Sasa wachungaji hatuna wivu sisi. Lazima kanisa la Mungu lipate kila mmoja mshiriki awe kama mchungaji. Haleluya.
Amen.
Hey, omba. Jambo likitokea, na ndio maana natamani leo asubuhi nikupatie sayansi nzuri ya kuomba kwa imani, mambo yanakwisha. Jambo la kwanza. Oh, tumalizie huu mstari kabla sijaenda jambo la kwanza. Maliza msomaji sasa, tuimalize vizuri. Na yoyote ulizima kidogo mic. Imegoma eh? Sawa. Sawa msomaji wangu. Unaweza ukarudia sasa pale. Na ndiyo msomaji.
Na yoyote
Na yoyote
mtakayoomba
mtakayoyaomba
katika sala,
katika sala,
mkiamini,
mkiamini,
mtapokea.
Mtapokea. Haleluya. Kwa hiyo anachotuzungumzia, anatuambia maneno kama saba hivi, nadi kwa Kiebrania, kwa Kiyunani, maneno kama saba. Na yoyote kai pas horosi, yoyote mtakayoyaomba katika imani mkiamini mtapokea. Shida ni imani. Yesu anayotafuta ni imani. Kwa wasikilizaji wa somo la leo, wawe na imani. Ugomvi wake na wanafunzi siku zote ulikuwa ni imani. Unakumbuka wakati wanavuka katika bahari ya Galilaya, si unakumbuka? Halafu bahari ikaanza kuyumba, ikaanza kuyumba, ikayumba, ikayumba. Maji yanaingia, wakaanza kuyatoa. Wakati wanayatoa, wanakumbuka kwamba kuna Yesu hapa. Wanakumbuka Yesu yuko. Anakuja, anapokuja anawaambia, hebu tusome vizuri katika kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa 26. Anasema Mathayo sura 8 mstari wa 26, kama msomaji utakuwa umefika. Mathayo sura ya 8 mstari wa 26. Anasemaje msomaji wangu? Aha.
Anasema Akawaambia,
Aha. Akawaambiaje msomaji wangu?
Mbona mmekuwa waoga?
Mbona mmekuwa waoga?
Enyi wana wa imani haba.
Enyi Wenye imani haba.
Mara akaondoka akazikemea pepo,
Mara akaondoka akafanya nini? Akazikemea pepo,
na bahari kukawa shwari kuu.
na bahari ikawa namna gani? Shwari. Swali niwaulize tulioko hapa na wale tulioko mbali, kwa nini bahari yako wewe bado haijawa shwari? Ndio swali tulio nalo. Bahari haiko shwari. Wakati wengine wakiomba jambo linamalizika, na bado wakati mwingine unalia. Na tuna uwezo, Yesu ametupatia uwezo wa kumaliza tatizo. Shida sio kwa Yesu, shida ni kwetu. Si unaona anawauliza wanafunzi, anawauliza imani iko wapi? Iko wapi? Imani ni haba. Maana yake huenda shida sio Yesu amechelewa kutujibu. Shida ikawa ni kwetu, hatujui namna ya kumweleza Mungu. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia unapotengeneza imani yako, imani inaweza ikatengenezwa kwa mambo yafuatayo. Imani inatengenezwa kwa kuomba muda mrefu. Haleluya. Unaweza ukaitengeneza imani, ukaiombea kwa muda mrefu, kwamba Bwana, natamani na mimi niwe na imani. Na hiyo imani, saa zile unapoombea imani, hauombei hayo mambo mengine ya maisha ya kwako. Ukasema sasa ninafunga kwa ajili ya kupata imani. Nisisahau, ziko imani za aina mbili. Imani ya kwanza ni imani ya kuombea haya mambo ya dunia, haya madogo madogo haya. Usije tukachanganya. Maana wahubiri tumetokea tuko wa makundi mawili. Wengine wanaozungumzia imani ya kuombea haya mambo ya dunia, utajiri, nyumba, mke, watoto, bahari hii bahari kutuliza ni imani inaitwa imani ya mambo ya duniani. Na wakati mwingine tumewachanganya wasikilizaji, tukiwafundisha juu ya imani, tunawafundisha kuombea mambo ya duniani hapa tu, wala sio mpango wa Mungu. Na watu wanajua tukisema imani, anakazania kuombea sasa gorofa, sasa gari, sasa nini nini, mke, sasa nini. Hayo ni madogo. Imani kubwa ya aina ya pili ni imani ambayo inamfanya mtu aendelee pamoja na ugumu utokee, marahisi yatokee, abaki akimungoja Yesu mara ya pili. Haleluya. Hata kama kutakuwa na kifo. Yani huyu wa imani ninayoizungumza ya pili sasa. Wacha tu nikae sasa kama darasani sasa. Yani kwamba ukienda kwenye imani hii ya pili, hii inakwambia nile nisile. Mnanielewa? Niwe na gari nisiwe na gari, niwe mzima niwe na ugonjwa, mimi na Bwana hatutaachana. Haleluya. Hii ndio imani Yesu anayoitaka. Hii ya mambo madogo madogo haya, hii ya kusema naomba sijui mafanikio, sijui niende Marekani, sijui niende wapi, sijui niende Tanga, niende Zanzibar. Hii ni imani ndogo. Na kwa kanisa la Mungu si imani ya kung'ang'ana nayo sana. Hii ni ndogo. Wale wanaolijua hili ni swala dogo la ugonjwa, la kuombea mgonjwa. Yaani ukiwa na imani hii kubwa ambayo imekaa mikononi mwa Mungu, haya mengine ya ugonjwa, ya mke, ya uchumi ni madogo kabisa. Haleluya. Ni madogo.
Na ikifika kwake, ikifika kwenye zamu, huyu mwenye imani kubwa akifika kwenye jambo hili la imani hizi ndogo ndogo za dunia ambazo mara nyingi ndio wahubiri wengi wanazihubiri. Ingia hata kwenye mtandao kule. Angalia mtu anapozungumza imani, mwangalia anazungumza juu ya maisha ya watu. Hayo yapo tu. Na huwezi kuyazuia. By the way, ngoja nikwambie, masikini wapo tu. Hata ungeombea watu wote watajirike dunia nzima. Wakitajirika wote wawe matajiri dunia nzima, nani atamuuzia zile bidhaa? Nani atakuwa anamfanyia kazi mwingine? Unajua mambo mengine tuwe serious. Hata wahubiri wenzangu tuwe serious. Yesu hakutaka hivyo. Hakutaka kwamba watu wote wabaki, na katika mazungumzo yake alitamani watu wawe na imani ya kumjua Mungu. Sio ya haya mambo madogo madogo. Hata anapotuliza bahari anamwambia hata aka kadogo kanawashinda kakusema bahari itulie. Ninachokizungumza hapa, apatikane mshiriki mmoja. Haya mambo ya kidunia yanapotokea, haya madogo madogo anayamaliza mwenyewe. Haleluya. Mtoto sijui anaumwa. Kwa vile alishaomba imani akaanza kuiomba, na hii mtu anaweza akaipigia mazoezi. Ukasema leo nataka naanza kuombea wiki hii nafunga ili kusudi niwe na imani. Na Mungu huwa anasikiliza hayo maombi. Jambo likitokea, maana yake ni nini? Hapa unajijaza. Unapoombea imani unajijaza mwenyewe. Maana yake kwamba shida ikitokea unamaliza hapo haraka haraka. Lakini sio kwako tu, utamsaidia hata jirani yako. Shida imetokea maana yeye hakuombea ile imani. Si mnaona? Utamsaidia jirani yako. Hasa atabaki anashangaa, mbona mimi nimeomba muda mrefu halafu inashindikana? Kwa nini inashindikana? Na hata wale ambao huwa mnauliza maswali, mnauliza kwa nini wengine tunaomba halafu wengine yanajibiwa, wengine hata mwingine ameomba muda mrefu lakini huyu alipokuja akaomba ikaisha. Na hayo ndio nataka kuyatoa vichwani kwa washiriki wenzangu, kwamba hakuna mtu aliyebingwa wa maombi isipokuwa wale wengine wanapokuja akiomba linatoka lile jambo, kwa sababu huyu alijiandaa muda mrefu. Haleluya. Akatengeneza ile imani yake, akaiombea, akaomba. Siku moja tulikuwa, nafikiri ni mwezi wa 9, kama mnakumbuka, mwezi wa 9 nilitoka nikaenda Monduli. Mwezi wa 9 kanisa la Waadventista hapa Ilboru. Tulipoenda kule tukawa tunazunguka, tulikuwa na mchungaji wa mtaa wa Monduli rafiki yangu. Tukawa tunazunguka. Nyumba tulikuwa tunawaandaa kwa ajili ya makambi. Tumezunguka, tulipokuwa tunazunguka sasa tulitumia siku nyingine tunatumia gari, siku nyingine tunatumia pikipiki. Siku hiyo tulikuwa tunatumia pikipiki. Tukaenda pale nyumbani kwa mshiriki mmoja. Tulipokuwa hapo tukashangaa ile pikipiki tumeiacha pale nje, tukaingia ndani kwa mshiriki. Tunarudi, ile helmet ya mchungaji Pastor Kora wa Monduli tukakuta haipo. Haipo. Kuangalia, tunaangalia na pastor akasema, akaniambia pastor, sasa nanili helmet wameenda nayo. Ameenda nayo, hey. Yaani wanaiba vya mchungaji. Wameiba helmet ya mchungaji. Hey. Sawa. Twende ndani tukaombe. Tukarudi kwa yule mshiriki. Mwambia tunakuja kuomba tena. Akashangaa, maana tumeshaagana na tunakwenda kuwasha pikipiki tuondoke twende nyumba nyingine ya mshiriki mwingine. Sasa anarudi. Kuna nini tena mchungaji? Akasema tumekuja kuomba, kuna mwizi ameiba helmet ya mchungaji. Tukaomba hapa. Tulichoomba ni kwamba Mungu irudishe helmet irudi. Sasa haya maombi yanakuaje? Mimi ninajua. Si nimeshajiandaa kiimani, si ndio? Ninajua hiyo helmet itarudi.
Ninajua. Sasa na muda huu tunakwenda kuendelea na masomo, tunaenda kuendelea kwenye nyumba nyingine. Ni mimi ndio nilikuwa naomba nakumbuka. Tunakwenda kuendelea na nyumba nyingine na helmet yetu. Maana kutembea na upepo wote huko macho yatakuwa mekundu. Wao mkifika kwenye nyumba ya mshiriki mwingine macho mekundu, watu watawashangaa. Tunatoka pale nje tukaikuta helmet imetupwa. Mchungaji akawa na imewezekanaje haka? Yaani ilikuwa haipo. Namwambia mwizi aliyekuwa ameiba amekamatwa na Yesu akaamua arudishe. Haleluya. Haiwezekani uibe vitu vya mchungaji na tukose imani hata hii ndogo tu ya kuibiwa helmet. Yaani hizi imani ndogo ndogo za mpaka mtu anasema ninahama hii nyumba kwa sababu wachawi wananisumbua. Wewe bado yani hata hii imani hii haujakomaa, hii ndogo. Hata hii ya pili bado unatakiwa, yani huko chekechea ya vichawi sijui vitu gani hivi vyako vidogo. Sasa nizungumze mambo machache yanayohusu imani. Imani inatengenezwa kwa kuiomba muda mrefu. Haleluya. Zaburi ile sura 40 mstari wa kwanza. Zaburi 40 mstari wa kwanza, Biblia inasema nalimungoja Bwana. Anasemaje? Bado haujafika. Tuitamani tumalize haraka haraka, sijui utaweza. Mwalimu Samuel na yeye akiwepo akishika mic, mkae hapo mwe mnafungua haraka haraka tumalize haraka kabisa kwa sababu muda umekimbia sasa. Nalimungoja Bwana. Halafu akafanyeje?
Zaburi 40 fungu la kwanza anasema, nalimgoja Bwana kwa saburi.
Biblia inasemaje? Mwe wawili hapo, mwe mnapokezana. Nalimungoja Bwana kwa saburi. Maana yake ni kwamba mtu anaweza akaomba kuwa na imani, lakini sharti lake anataka kwanza, muombaji anayetaka kuwa na imani sharti aiombe kwa muda mrefu. Haleluya! Omba kwa muda mrefu. Mtu mmoja akapiga kwenye simu, akapiga nafikiri alikuwa Moshi. Alivyopiga simu akaniambia, mchungaji, simu pikipiki yangu imeibiwa. Nikamwambia sikiliza, kwa sababu tayari nimeshaipigia mazoezi imani yangu, nikamwambia tu maneno. Nikamwambia sikiliza, pikipiki yako itapatikana baada ya siku 2. Wewe usiwe na haja ya kuhangaika. Hasa ni nini mchungaji, ni nini? Nimwambia inapatikana baada ya siku 2. Ninachokizungumza ni kwamba mambo ya hapa kaimani haka kadogo, vitu vya duniani, yani ni vitu vidogo. Ukiwa na imani hii kubwa ya kumungoja Yesu mara ya pili bila kujali mapungufu ya hapa duniani. Sijui unanielewa. Kata simu, usihangaike na hii kupoteza vocha yako. Imeibiwa hii. Hasa akakata. Bahati nzuri hakunipigia. Nafikiri alishika tu na yeye imani hiyo. Tukaendelea. Hii nimeshasahau na mambo mengine. Unajua mambo mengine ukiwa na imani hii kubwa ya kumungoja Yesu mara ya pili, hii ni ndogo. Hii mambo mengine madogo unayasema kwa imani, unaendelea na kazi zako za kawaida. Haleluya. Basi kwa sababu najua nimeshaipigia mazoezi imani ya kumsubiri Yesu mara ya pili. Maana yake hii imani ya vitu vidogo ni kitu kadogo. Haleluya. Kwa hiyo baada ya hapo tukaendelea. Siku yake zimepita siku 2, baadaye akanipigia yeye mwenyewe akaniambia, mchungaji, sasa hivi ulisema semaje hayo maneno? Uliyatoa wapi? Nimwambia kuna nini? Anasema nimeshangaa napigiwa simu na kituo cha polisi hapo Moshi, hapa Moshi nimepigiwa simu, ile pikipiki imechukuliwa ikaenda kuwekwa karibu na kituo cha polisi. Kwa hiyo mapolisi wanaamka wanaiangalia, siku ikaisha. Usiku iko pale. Siku ya tatu iko pale. Mpaka wakaanza kuangalia, mbona hii pikipiki mbona na imepakiwa karibu, wamepaki karibu na kituo cha polisi. Yaani walipoiba wakafanya mambo yao wakaenda kuirudisha karibu na kituo cha polisi. Mnanielewa wapendwa? Maana yake ni nini? Kwamba imani ya haka kapikipiki ni kitu kadogo sana kwa Yesu. Mtu aliye na imani Aliyejifunza akaomba kwa muda mrefu, akaiombea hiyo imani yake ikakomaa. Kila mmoja na imani yake. Wengine imani ndogo hapa sasa hivi tu tukisema sasa kama ile walipoingiaga kwenye nyumba moja, kanisa moja, wasema tunachinja watu wote. Mchungaji aliwaambia natamani kujua mwenye imani katika kanisa langu. Kwa hiyo nyie wauaji mtakuja kama mnataka kuua watu. Alafu wale ambao wanaamini kwamba mimi ni kanisa la Mungu, hao musiwaue. Muwaue. Aliwaambiaje? Wale mnaomwamini mchungaji juu ya hiki anachokihubiri, mubaki. Wengine walivyoona mapanga wakakataa wote. Kabibi kamoja tu hivi. Akasema niko tayari. Kale kabibi ambia ingia huko wewe bibi ofisini. Nyamaza, kaa kimya. Ila ujifanye unalia. Nitapiga hii panga. Majambazi yale majamaa yalikuwa yameandaliwa. Mchungaji alitaka kujua tu wa imani, walio na imani. Yana kumbe yana rangi nyekundu kwenye kopo, yakapaka. Yakapiga pale chini, tukipiga hivi unalia kama unakufa. Unasikia bibi? Hatuui watu. Kule kanisa lingine wengine wote washiriki kule wameshalala, wameshakataa, hawamutaki mchungaji. Kila mmoja na imani yake. Hapa likiwaka la kuwaka, wangapi wana imani hii ya kwenda mbinguni? Utakuta utaelewa. Yaani hapa tunaweza tukiwa wengi hapa hatutaelewana, lakini utamjua mwenye imani ya kweli sasa majaribu. Wale jamaa yakapiga pa kale kabibi kweli nakufa. Wote likatoka jamaa na panga limeichovya kwenye rangi nyekundu, anasema tumeshachinja, nani mwingine tena anataka imani hii ya huyu mchungaji? Nani? Baba hamna, mimi nilikuwa nakujaga tu hapa kwanza namwangalia huyu mchungaji kama anahubiri ya ukweli au ya uongo. Wakati anahubiri wanasema amen, na macho wote wanafungua. Kumbe walikuwa hawana imani. Mtu wa imani aliyeitengeneza imani yake utamjua. Mtunga Zaburi anasema alimungoja Bwana kwa saburi, na Bwana akafanya nini? Tumemaliza kuisoma hiyo mstari. Na Bwana akafanya nini?
Akaniinamia,
Bwana aliinama
akasikia kilio changu.
akasikia kilio chake. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na kilio cha kuwa na imani ya kwake, na yeye atengeneze awe na imani kubwa, sio imani hizo ndogo, anaweza kaitengeneza moja kama na imani ya kuwa na hivi vitu vidogo, hivi vitu vidogo, na mara nyingi sipigii debe, maana haina faida sana. Utavipata hivi vya duniani, ukawa unaomba vitu vya dunia, sawa, ukaomba mume mwema, huyo mume mwema au mume handsome, au gari zuri, likianguka hilo gari, au mume mwema akafariki, au mke mwema, si utakosa sasa ufalme wa mbinguni? Bora ukabaki na imani inayosema siku ninakata roho, nikate roho na Yesu. Haleluya. Saa zile umebaki huko kitandani, hayupo mchungaji wala nani, na ndio dakika zako za mwisho. Ndio imani ninayoisemea hapa, sio imani hii ya vitu vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuomba kwa muda mrefu. Unaweza ukaiombea imani yako. Lakini jambo la pili, unaruhusu mapenzi ya Mungu kama ana nia ya kukupatia hiyo imani. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 anazungumza hilo. Anasema ukiwa unaombea kuwa na imani, ruhusu Mungu yeye kama anakupatia au hakupatii, uruhusu mapenzi yake. Haleluya. Ndio waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14, ndio mnaweza mkaanza kuisoma haraka haraka. Aha. Waraka wa kwanza wa Yohana, msomaji wangu yule ambaye uliye na Biblia kule nyumbani unatufuatilia, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 ule mstari wa 14, ndio msomaji wangu unaweza ukaanza kuisoma sasa. Ndio
18.
sura ya 5 mstari wa 14.
14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Aha. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Maana yake Mungu ametupatia ujasiri kama tunaombea swala la imani. Maana yake tunaweza tukaomba na tena tukaombea imani kwa ujasiri. Anataka nini ndani yake? Ndiyo msomaji. Aha.
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake
Ya kwamba tukiomba kitu Chochote tukiruhusu mapenzi yake atafanya nini?
Atusikia.
Anatusikia. Hey, watu wa Iliboru hawasikiwagi na Mungu. Nasema hivi, rudia, hawajasikia. Rudia msomaji.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Walikuwa wamelala kusema amina mwishoni, hawakuwa wanaelewa. Anasema kwamba tuna ujasiri wote. Aha.
ya kuwa
Wowote tukiwa tunataka kupata imani, maana jambo likitokea tuliombe na liishe, ya kwamba chochote tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia.
tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Yaani Mungu wetu huwa anasikia tukiruhusu mapenzi yake. Kwa hiyo tunaruhusu mapenzi yake. La kwanza nimekwambia omba muda mrefu. La pili, alafu jingine anasema ruhusu mapenzi yake. Haleluya. Kwa hiyo ukiruhusu mapenzi ya Bwana, unamwambia Bwana, mimi naombea imani. Je, kama unaruhusu yeye anaweza karuhusu au asiruhusu? Na kama anaruhusu, tuwe na imani. Maana yake atakupatia hiyo imani, karama ya imani ya kuwaombea watu wengine. Kwanza utakuwa ina faida, inakunufaisha wewe, unakuwa na imani, jambo lako likitokea unalimaliza, na jambo la mtu mwingine likitokea unalimaliza. Ruhusu mapenzi yake. Kuna wengine hajakuruhusu, ana maana yake. Asipokuruhusu kuwa na imani hiyo, karama ya imani, maana yake ni kwamba wewe hajakuwa, anajua ukiwa na hiyo karama utasumbua. Kuna wakati mwingine watu wengine wakipewa karama hii wanajivuna nayo, akishakuwa nayo anajivuna. Kwa hiyo kama mbingu zinamuona huyu atajivuna na hii karama, basi inamnyima. Ndio maana tunasema tunaomba mapenzi yake yafanyike. Haleluya. Ombea, ruhusu mapenzi yake muda wote unapoombea karama hii. Sikatai kwamba kila mmoja anaweza akawa nayo, lakini ni tamanio la Yesu, na ninaposoma ndani ya Biblia anatamani kanisa lake liwe na karama hiyo, kwa sababu itawasaidia kutembea. Tuna nyakati za mwisho zinazokuja. Bila kuwa na imani maana yake hatutaweza. Haleluya. Achana na hizi kara hizi sasa hivi tunazosema nyakati ngumu za ugali, kutafuta ugali, hiyo ni kitu kidogo. Tunazungumzia saa zinazotufuata. Wale Waadventista wa Sabato mnalielewa. Hautaweza kama hii ndogo tu hauwezi, hii kubwa itakuwa ni shida kwako. Wale wanaolielewa sasa ndio wakati wanajaza imani zao. Usiku wanapoomba wanaombea imani zao. Jaza. Kama hauombi usiku manake wewe bado hata hii ya vitu ya kwanza tu ni ngumu kwako. Achana na hii ya pili. Kama hauna muda wa kuomba usiku, wewe ni kulala kuanzia saa 12 au saa 2 mpaka asubuhi. Haujatenga muda wa kuombea kujaza mafuta yako, maana yake hapa mbele utakwama kabisa. Ile imani itayumba kabisa, itakufa, haitakuwa na nguvu tena. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 ule mstari wa 11 na wa 12. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 na wa 12, liko jambo moja jingine anatuelekeza hapo. Yeremia sura ya 11 na ule mstari, Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 na wa 12. Tutakapokuwa tunamaliza kwa sababu ya wakati, niruhusu tusome mstari huo wa mwisho, halafu tutakuwa na mambo mengine ya kuendelea jioni. Ndio msomaji wangu. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ndio.
Maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana,
Aha, kumbe Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Hata sasa hivi anafahamu kwamba huyu ana shida fulani, lakini ana shida ya imani, na ndiyo maana leo ametuletea somo la imani kwamba anaweza leo, wewe unaweza ukawa na imani. Anajua anayotuwazia, anajua. Nizungumze na wale ambao kwanza wana vichangamoto vya hapa duniani. Sijui sina nyumba, sijui sina nakamilisha ujenzi, sijui huyu mume, huyu mtoto, huyu hii elimu, hivi vidogo vidogo, nazungumzia hivi vidogo vidogo. Yaani kwa hapa anajua kuhusu hayo. Haleluya. Na sisi sasa tukomae kwa hii vitu vidogo, kaanze kupigia mazoezi. Maana yake baada ya maombi ya siku ya leo jioni kapige mazoezi. Kwamba haka ka ugonjwa kangu mbona kananitesa tesa?
Leo we ugonjwa, hebu tulia hapa. Tulia, leo nimeanza kuwa na darasa. Leo nimepata darasa kwenye ibada. Tulia. Kabla hujamuombea huu ugonjwa, yaani unajipigia mazoezi mwenyewe. Uzuri wa imani, ukishaanza darasa la kujifunza kuwa na karama ya imani, unaiombea kwanza, halafu ndio unaenda kupiga mazoezi. Ukishaombea halafu unaanza kuipigia mazoezi. Na utajuaje kwamba imani tayari umeanza kuwa nayo, karama hiyo Mungu amekuruhusu kuwa nayo? Ukigusa tu kitu kinaisha. Kwa hiyo unaenda unaomba, Mungu nisaidie niwe na imani, nitakapoomba kwa ajili ya hili tatizo liishe. Unaomba tu linakwisha. Unaenda unashika, kama ni mguu ulikuwa unakusumbua, ukishamaliza kuomba baadaye unasema sasa mguu kuisha habari. Sitaki mazoea mimi na wewe kukaa misuli hii. Mungu ameiumba hii misuli, sasa kaa vizuri, misuli rejea vizuri, sitaki usumbufu, nikachape kazi ya Mungu, nijiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Inawezekana, na Mungu ameruhusu hili kwa kila mmoja. Anasema yoyote mtakayoyaomba. Sisi tumesoma katika fungu kuu, anasema lolote mkiomba katika imani mkiamini mtafanya nini? Hasa mguu ni nini? Labda wewe na kaimani kale ambako ni kadogo kushinda hata punje ya haradali. Kadogo kabisa, kadogo ambako hakana uwezo wowote. Mungu hajataka tuwe na imani ndogo. Hata Yesu alikuwa anagombana na wanafunzi wake, badilikeni basi wewe na imani angalau kubwa. Sasa tunabaki na washiriki wachache ambao wana kaimani kadogo, na wale wenye kaimani kadogo tunadhani kana kwamba wana imani kubwa, kumbe da wenyewe wana imani ndogo kabisa. Wale tunaoweza kuona kwa namna ya kidunia, wale tunaowaona wanaoweza kutuombea mambo yetu yakatulia. Sikiliza, yani kwenye vipimo vya Mungu hao ni wadogo kabisa, vipimo vya imani ya Yesu. Maana ninakwambia kwa sababu gani? Yesu aliweza. Yeye ana uwezo wa kusema jambo likatokea. Sasa alitutolea mfano akasema ukiwa na imani hata kidogo kama punje ya haradali, maana yake unaweza ukawaambia mlima Meru utoke hapa uende kule. Nani mlishamuonaga akaomba huo mlima ukahama? Maana yake hizi mnazoziona zingine ni imani ndogo ndogo kabisa. Hata hizi za kina Bukwaya za kufanyeje, watu wanavyokuja huku, hako ni kadogo sana. Yaani ni kaimani kadogo. Hii mkiangalia sema ni imani kubwa kabisa. Mahali pengine tulikuwa kwenye mkutano. Sasa mchungaji, kuna jambo kubwa limetokea. Nikaenda pale kwenye nikatoka, nikakimbia haraka nikasema ni jambo kubwa. Kwenda kuangalia yaani ni mtu ameanguka na kapepo. Mimi nilijua ni jambo kubwa limetokea, kubwa kabisa. Angalia ni kapepo kama. Tukaomba hapo dakika moja ikaisha. Na hii inatokea wapi? Yaani kukemea unashindwa toka, hatutaki mazoea na wewe. Ni mtu ajiteke. Yaani siri ya kuombea hata vitu hivi vidogo vinapotokea, jitakase, mwambie Mungu ninakwenda kuomba, usiingie hapo kichwa kichwa. Jitengeneze na kanisa la Waadventista wa Sabato Iliboru na mahali pengine pote mnaotufuatilia ulimwenguni, kabla jambo halijatokea unakwenda kuomba, jitengeneze kwa Mungu, ujisafishe, kwa kaa sawa, uombe na imani yako, halafu nenda pale, dakika moja haitachukua, jambo limeshakwisha. Haleluya. Tukaomba likaisha, mambo yakaendelea. Sasa wapo ambao wanaangalia amefanyaje yeye? Hakuna cha kufanyaje, ni kwamba nimetengeneza tu, nikamwambia Mungu haka ka imani haka kadogo ka kwangu kakuze kuze kidogo, kakuze kuze kidogo. Lakini kwenye vipimo vya Mungu ni kaimani kadogo kabisa. Maana kama ingekuwa ni kubwa, ningekuwa nasema mlima ule sogea hapo, mimi nasogea. Okay, Kilimanjaro, hebu sogea Morogoro hapo. Hakuna hapa. Wengine wanatishia ya Yesu, hebu angalia ya Yesu anakwenda kwenye kaburi, Lazaro toka! Unasikia kule kikiri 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 kikiri. Anatoka. Bahati nzuri yale makaburi ya kule yalikuwa sio ya kufunika chini, yalikuwa wanakwenda kwenye mlima hapo, alafu wanachimbua chimbua mlima, wanatengeneza kule vyumba vyumba na wanafunga mlango pale, wanatoa Anatoka. Leo hii tunadanganyana kwamba hao wengine wahubiri wenzangu, na niwaulize wahubiri wenzangu, mnasema kwamba kuna imani kubwa na washiriki wanakwenda wanafuata na wengine mpaka wanalipa na pesa. Hiyo ni imani kubwa. Mlishaona hata mmoja anafufua kama Yesu aliyefufua? Hakuna. Toka Yesu ametoka hakuna mhubiri aliyefufua mtu. Akaenda kwenye kaburi likapasuka hivi na mtu akatoka. Zingine ni mbwembwe tu. Zaidi tunaona watu wengine wanatolewa hospitali wamezimia zimia, analetwa, hey, nimefufua, nimefufua, hey, wewe kufufua unajua wewe. Yaani mtu atoke kwenye kaburi aje. Na watu kwa sababu hawaelewi wote wanafuata na wanapeleka na sadaka. Yaani ningeamua kufanya hivyo mbwembwe, mimi ningekuwa tajiri wewe. Hizo mbwembwe. Yaani hapa Arusha ningekuwa tajiri. Lakini Yesu hajatuita kwa ajili ya mambo haya madogo madogo. Yesu anataka watu wake ni wajaze imani ya kumungoja mara ya ngapi? Ya pili. Haya mambo mengine ni madogo madogo tu. Na nyinyi ni mashahidi, tunayaomba mengine yanafutika mara moja. Haya ni madogo sana. Ninachotamani na wito wa somo la leo tunapokwenda kuomba sasa hivi, apatikane mshiriki atakayekuwa na imani akajaze leo, akaanza kuombea imani yake ikomae. Akitoka hapa mambo yakitokea anamaliza. Ananiambia, pastor, nimeshaanza kupiga mazoezi sasa, lile la kwangu kuna jambo fulani nilikuwa ninaliomba, sasa leo ninaombea mchungaji, leo naombea imani yangu ikomae, inaombea hiyo imani ikomae, halafu nikapigia mazoezi. Anaenda naipigia inaisha. Yaani unanipigia tu simu unaniambia, pastor, ile hubiri la siku ile limenisaidia, sasa nimeanza kuombea jambo langu limeshaisha. Haleluya. Wanaosema Bwana nisaidie nikawe na hiyo imani, simama juu. Simama juu. Limalize ile Yeremia, ile Yeremia. Umeshafunika Biblia. Yeremia sura 29. Yeremia sura 29 ule mstari wa 11 uliumaliza wote? Bado eh? Aha. Yeremia sura 29 mstari wa 11. Na ule wa 12 utaenda mpaka wa 12 tunapokwenda kufunga ibada ya siku ya leo. Nafikiri mengine tutakwenda kuyazungumza jioni kama takosa nafasi. Wewe rafiki yetu unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, endelea kukaa karibu na JHOPE Media. Tutaendeleza vipindi hivi na masomo haya na mada hii tutaiendeleza hata kama sio katika siku ya leo, tunaweza tukatenga muda mwingine. Endelea kufuatilia mada hii, tutaichambua vizuri na tutakuwa tukikueleza mambo ya muhimu, faida ya kuwa na imani, imani kubwa na hasara ya kutokuwa na imani. Moja ya hasara ni watu wa kuliwa hela tu bure. Hasara ya kutokuwa na imani ni kuliwa hela bure tu, na unapoteza muda wako bure. Sikiliza, waombaji wote tunafanana na maneno tunayoongea ni yale yale, lakini tofauti ni imani. Imani tu peke yake. Maliza msomaji wangu sasa, tuombe kabisa.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Maana anajua mawazo anayotuwazia sisi, anasema Bwana, wala sio mawazo ya namna gani msomaji, wala sio mawazo mabaya anatuwazia.
wala si mawazo mabaya,
Ndio mchana wa leo tukapatikane watu tulio na imani.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Anatupatia matumaini ya siku za mwisho. Haleluya. Wamaliza mstari wa 12.
Nanyi mtaniita,
Maana sisi tutamuita kama siku ya leo tutakavyomuita siku ya leo, kwamba hapa sio watu wengi, watu wachache wanaosema Bwana, natamani imani yangu isonge mbele.
mtakwenda na kuniomba,
Tutakwenda na kuomba
nami nitawasikiliza.
na yeye atatusikiliza. Aha. Maliza. Kwa hiyo tutakwenda kuomba na yeye atafanya nini? Atatusikiliza. Anasema sasa, mimi sio mchungaji, sihitaji kuwa naombewa. Natamani niwe najiombea na niwe naombea na watu wengine. Sogea hapa. Natamani sio wa kuombewa tu. Hii biashara kumbe mchungaji naelewa. Natamani niwe muombaji, halafu nikiomba Nikaombea hii imani na ninatamani niwe nayo sasa. Natamani niwe nayo, na nikiwa nayo Bwana akinisaidia nikawa na hii karama, nikaombea watu wengine. Sogea hapa wewe. Wale ambao ni wa kuombewa tu, wewe usipate shida, tutakuombea. Nyumba yako nini vyote tutakuombea. Lakini natamani na mimi niwe muombaji. Na kumbe hizi karama Mungu ametupatia. Halafu nikiombea, kwanza unapigia mazoezi la kwako, hili la kwako unalipigia. Unaanzia na tatizo lako kwanza, unalipigia mazoezi, unamwambia njoo sasa. Na hawa watu wakishakuwa yani ngoja nikwambie, ukishakuwa na imani, majaribu kwako na unaambia njoo jaribu sasa. Njoo yale ya kwako mwenyewe binafsi, unasema njoo, unaliita, halafu unapambana nalo, unalimaliza. Unamaliza, ukishamaliza linakwisha. Unasubiri jingine. Katikati ya washiriki apatikane anayeombea watu wengine, lakini kwanza yeye ajikomaze, akawe na imani ijae ishibe kabisa. Mchana huu wa leo ndio tunakwenda kuombea. Halafu baada ya hapo unakwenda kupigia mazoezi kwa wengine. Haleluya. Si wito wa Mungu, kanisa la Mungu ambalo linakuwa limejaa linakaa na watu ambao hawana imani. Wao ni wa kuombewa tu. Kila siku mchungaji ndio kazi. Mchungaji anaombea kila siku ya ibada. Si wito wa Mungu na wala sio wito kwa kanisa lake la Waadventista wa Sabato. Na ndio maana makanisa yote ya Waadventista wa Sabato wote wanaitwa kuwa waombaji. Jambo likitokea, Mwadventista Msabato yuko imara. Jambo likitokea analimaliza mwenyewe. Yaani wachungaji hawana pressure. Wasipo, manake jambo hili lisipofundishwa la watu kuwa na imani, manake itabaki sasa watu watabaki na viimani vidogo vidogo. Jambo kadogo kakitokea, mchungaji anakimbia hapa na hapa, anakimbia, anahangaika. Wewe, hao watu watakaa bila imani. Na wahubiri wenzangu mahali popote, niwapatie changamoto, wafundisheni waumini wenu kuwa na imani. Maana yake wasipokuwa na imani wanateseka, hawa watu wanateseka kila siku. Maana yake hata mambo yao madogo wakalipe pesa, halafu mchungaji aombe. Mimi sili pesa ya mtu ambaye hana imani na sina mpango nayo. Nitakufundisha kuwa na imani, kamaliza tatizo. Na watu wengine wameifanya kama biashara. Akiona tatizo la mtu ndio anafanya biashara. Tutakuja kuchoma moto waumini wahubiri na wafundishaji wa neno la Mungu. Si mpango wake kwamba pawepo na wachungaji wakiona changamoto ya mtu ndio fursa ya hela ya kwake. Kwa sababu yeye ameshajifunza siri ya kumaliza matatizo, anajua. Amejifunza kuvumilia, amejifunza haya mistari tuliyojifunza, amejifunza kuiombea imani yake na kuipalilia. Niwaambie washiriki mnaonisikiliza hapa na wale mlioko nyumbani, kila mtu akiamua anaweza kuwa na imani hata kushinda nilionayo. Akawa na imani kubwa kabisa. Hapa baada ya siku mbili tatu hapa tukapata waombaji wanaoomba jambo linakwisha. Kapigie mazoezi kule nyumbani. Na wala sio kuja kuombea hapa. Yaani kaipigie mazoezi kule nyumbani. Hatutaki watu waache kwenda kutafuta pesa zao. Wako kanisani wanaomba, wanaombea. Natamani kapigie mazoezi kule nyumbani. Na hiyo inapatikana kwa mtu binafsi binafsi. Akaombea jambo likaisha. Kwisha kabisa. Ukaomba tu. Mahali pengine dada mmoja akaletwa amekondeana, amekwisha kabisa. Tukaingia ofisini kule, anasema pastor, nina makaratasi haya hapa. Ngoma, unaijua ngoma? Kama hujui katafuta ile ya kupiga utaielewa vizuri. Anayo. Nikamwambia sasa sikiliza dada, na mahangaiko yako yote hii, unaamini kwamba huyu Yesu anaweza akamaliza? Yaani haka anaweza, kama aliweka hiyo damu anaweza kuimaliza. Ana uwezo wa kuimaliza dakika moja ukabaki ukiwa safi. Unaamini? Tunachozungumza somo la leo sasa. Akasema ninaamini. Okay, sawa. Kama unaamini piga magoti hapa tuombe. Tukaomba, tukasema Yesu una uwezo. Kangoma ni kanini haka? Ila ukipona hapa usiende kutenda tena dhambi tena. Akasema ndio. Baada ya hapo tukaomba tukamaliza.
Hapa nazungumza, aliniruhusu yeye mwenyewe ni mshiriki wa kanisa, yuko mahali fulani. Yani ukienda sasa ni shemasi. Haleluya! Shemasi na ngoma haimo tena. Yani baada ya maombi haya tukamwambia mimi sinajua Yesu akishafanya kitu najua. Nikamwambia nenda kacheki, hamuna ngoma wala mdogo wake ngoma. Akaenda, alivyokwenda kucheki kule hakuna. Anapima mara ya kwanza asema ngoja nikapime na mahali kwingine, hamuna. Sasa hata hivyo vitu shida jamani, vya tu changamoto tudogo tudogo tu, si ukapigia mazoezi hata mwenyewe. Na wewe rafiki yangu uliye na ngoma kule ulipokaa nyumbani hapo, unaweza ukaomba, na wewe tutakuombea ukaombe tatizo la kwako Yesu alimalize. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa na wiwa naye dhambi ilitiawa aliondoa. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana mchana huu wa leo. Umeruhusu tukae miguuni pako kukuelewa wewe juu ya kile unachokitaka kuhusu imani zetu. Katikati yetu watu ambao hatuna imani, mama huyu anasema Bwana kamutie nguvu akawe na imani iliyojaa mpaka mwenyewe akajishangae. Tuna katikati yetu kuna baba huyu anakuomba Bwana ukamsaidie. Imani yake imekuwa ndogo sana, hata wakati mwingine mambo madogo tu ya kidunia yanamshinda. Ninaomba Bwana ukamsaidie akarejee katika imani yake aliyokuwa nayo. Wengine tuko hapa vijana tunatamani kuwa watu wenye imani, tunapoomba mambo yanakwisha. Bwana katuwezeshe. Kijana huyu anatamani kuwa na imani kubwa sana, akakufanyie kazi, lakini akiwa mtu mwenye imani, maana hawezi kuifanya kazi yako kama hana imani. Kamuwezeshe Bwana mtoto wako huyu akaweze kuwa na imani ya kuomba, jambo linaisha. Asante Mungu wetu. Mchana huu wa leo yuko baba mmoja anayesema imani yake ilikuwa imeyumba sana, yuko mbali na alikuwa amekuacha wewe, amekungoja wewe, anasema sasa mbona nimemngoja Yesu na muda umeisha na azidi kuzeeka. Akasahau kwamba kumbe iko imani kubwa inayotakiwa. Kamuwezeshe huyu mama akawe na imani kubwa tena, baba huyu akawe na imani tena. Mwanzo alikuwa anaomba kwa muda, anatenga muda wa kuomba, sasa haombi tena. Alikuwa anatenga muda wa kusoma maandiko matakatifu, sasa haombi, hasomi tena. Alikuwa anatenga muda wa kuombea wengine, sasa haombei tena. Alikuwa anatenga muda wa kutembelea watu wengine, sasa hawatembelei tena. Alikuwa anatenga muda wa kuwaimarisha watu wengine, sasa hana muda wa kuimarisha tena. Kamujaze nguvu zako huyu baba, huyu mama, huyu kijana, huyu binti, akawe na imani iliyo imara ya kukutegemea wewe na kuweza kuwatia moyo watu wengine. Asante. Katikati ya mtoto wako huyu kuna jambo kubwa linakwenda kutendeka la imani. Karama ya imani ikapatikane na kuwainua watu wengine na kuwatia moyo watu wengine. Atakuwa akiwagusa tu hata wagonjwa wanapona mara moja. Jambo lake hilo analoliombea leo anakwenda kulipigia mazoezi litakwisha, na atakapokwenda kuliombea kwa muda mchache atakaotenga siku mbili siku tatu, halafu akaende kuliombea, Bwana kamwezeshe. Mchana huu leo tunapohitimisha ibada hii, tunaalika wale malaika wako watakatifu wakaende pamoja na mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Juma la Uwakili Ilboru 2024.
Maisha yangu na Mungu.
Maisha yangu na Mungu.
Juma la Uwakili na Uamsho Ilboru 2024.
Tunashukuru sana kwa ibada ambayo imeendelea katika kanisa hili la Ilboru hapa Arusha. Tunakushukuru sana Pastor Charles Bukwaya kwa masomo ambayo unaendelea kuwabariki watu hapa na nje ya nchi.
Ndiyo, tunapenda tena kuwakaribisha nyote katika miisho hii ya Juma la Uwakili hapa katika kanisa la Adventista Sabato Ilboru. Tutakuwa na vipindi leo mchana, vipindi vizuri sana tunapoelekea kufunga juma.
Amina. Tutakuwa na vipindi mbalimbali, tutakuwa na vipindi vya uimbaji, lakini pia tutakuwa na vipindi ambavyo vitaendelea katika mwendelezo huu wa kufunga juma hili la uwakili.
Ndiyo, bila kusahau unayetutazama, endelea kutufuatilia katika channel zetu Media, Tumaini Jipya na Manumbu TV. Pia unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia namba zetu 0768611817.
Wakati huu tunafunga, tuikaribishe kwaya ya Ilboru iweze kutupatia wimbo. Wakati kwaya hii inasogea hapa kutupatia wimbo, nisome jumbe moja hapa inasema: Oh, Mungu awabariki sana, ninabarikiwa na programu zenu, nafuatilia nikiwa hapa Bugema.
Huyo anasema anaitwa Adam Ramadhani, nawafuatilia nikiwa katika mtaa wa Inyonga, nabarikiwa sana na Juma la Uwakili, kwani limekuwa baraka sana na familia yangu.
Mungu awabariki sana. Nyuma ya kamera tuko na Director Prince E
pamoja na kaka Lameck, bila kumsahau dada Anita.
Mimi mtangazaji wenu ninaitwa Michael Eleza, mwenzangu
Naomi Michael. Mungu awabariki sana. Karibuni tena mchana kwa vipindi vizuri ambavyo mtaendelea kubarikiwa.
Amina.
Ndugu yako anapokukosea, nenda ukamwone akitubu, ufurahi umempata ndugu yako. Ndugu yako anapokukosea, nenda ukamwone akitubu, ufurahi umempata ndugu yako.
Kweli
tukiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atatusamehe. Tusiposamehe hatutasamehewa.
Kweli
tukiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atatusamehe. Tusiposamehe hatutasamehewa. Msamaha kanuni ya kimbingu, ndugu, usamehe kama vile Bwana Yesu anavyotusamehe sisi. Msamaha kanuni ya kimbingu, ndugu, usamehe kama vile Bwana Yesu anavyotusamehe sisi.
Kweli
tukiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atatusamehe. Tusiposamehe hatutasamehewa.
Kweli
tukiwasamehe watu makosa yao, Atatusamehe, tusiposamehe hatutasamehewa. Kweli tukiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atatusamehe, tusiposamehe